Tunajikuta katika mjadala ambao tumeuanzisha sisi ndio, lakini unahitaji maelezo ya ziada, kwa sababu mimi nimepigiwa simu nyingi sana nikiwa ninajaribu kuulizwa na watu najua nini kuhusiana na ambacho kinaendelea kati ya Joh Makini, hizi beef za mziki na vitu vingine kama hivyo. Lakini nikasema leo nikija kwenye kipindi nitaomba nishare na watu baadhi ya mambo ambayo niliambiwa na watu ambao ni frontliners wale, yani watu wa ndichi tunasema. Lakini vile vile katika niseme pia kwenye tafiti zangu ambazo nimezifanya, baadhi ya tafiti zangu nataka nishare na watu, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho unaweza ukakizungumza kikashtua watu ni kwamba kuna mipango mizuri mibaya, lakini kuna mipango huwa inafanikiwa.
Of course.
Kuna mipango huwa inafanikiwa. Na moja kati ya mpango ambao umefanikiwa vizuri sana ni mpango wa Hip Hop Haiuzi Tanzania. Sasa unajua nime trace katika hii kauli. Nimejaribu kuifuata kwa maana ilianza lini. Nimegundua mpaka 2005 Tanzania hakuna mdau ambaye aliwahi kusimama akasema hip hop haiuzi. Mpaka tunafika 2005 hakujawahi kutokea mtu akasema hata kwenye video, hata kiutani utani. Kwa sababu hapo tayari unajua kuna madude mengi sana, maasali wa moyo hayo yanatoka na chukua chukua tuzo around hiyo time hiyo.
Wewe ndio asali yangu wa moyo. Yeah, sure.
Ushaelewa eh? Sasa kina Baisa ndo wanakuja, kina Baisa tena blue blue 2 2 2 2 3 2 4 2 5 hiyo. Baisa anaanza kufanya makomacho manikisi kisi yale. Ilikuwa ni ngumu sana kusimama kusema yuzi wakati Baisa yuko pale mbele. Sasa 2006, ndugu zangu, naombeni mnielewe. 2006,
Miaka 19 iliyopita.
Mwaka eh.
19 iliyopita. Sasa unajua historia ubaya wake ni kwamba ukijikuta kwenye historia na nyinyi mumo, inabidi utafute namna nzuri ya kuliweka jambo sawa. Lakini kulitokea matamasha mawili
Ndio.
2006 hiyo.
2006. Moja ya lile tamasha, kwa mujibu wa watu waliokuwepo, moja ya lile tamasha lilikuwa linasimamiwa na sisi hapa.
East Africa Radio.
East Africa. Kwa niaba ya wana au?
2006 hiyo zamani hiyo. Hiyo Planet Bongo ya Salama ujue hiyo. Sasa
Lile la kinywaji?
kumbe unajua. Vijana mpo, vijana mko vizuri.
Lile la kinywaji?
Vijana mko vizuri.
Tuko vizuri.
Usiniambie ndo unatafuta namna ya kuweka vizuri.
Sasa kulitokea tamasha ambalo lilikuwa linasapotiwa
Na sisi.
na kukatokea tena tamasha ambalo lilikuwa lisapotiwi na sisi. Sasa tamasha ambalo lilikuwa linasapotiwa na East Africa TV na East Africa Radio, kuna bwana mmoja anaitwa Fid Q.
Ndio.
Farid Kubanda.
Alikuwa asha sign, asha close your deal. Unajua matamasha, so hata Wizkid Live in Dar es Salaam, so kama ni tamasha letu, lakini ni party kama Tanzania Fashion Festival.
Ehe, mambo ya brutal na nini?
Media partners, tulikuwa official media partners.
Yani inakuwa hivyo, yani mna deal na hicho kitu. Sasa Fid Q akawa ame close deal na wadau upande huo ambao walikuwa wanasimamia hilo tamasha.
Ndio.
Pakatokea watu wa kinywaji.
Hapo tunaongelea Kilitua 2006.
Hapana, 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 hapana. Haikuwa Kilitua.
Ni ipi?
Ila ni tamasha ambalo sisi tumo.
Nisikilize, pakatokea watu wa kinywaji wakaweka mpunga sehemu nyingine. Katika moja ya theme ya wao walitamani kwenda kuwauzia watu ambao wanahudumiwa na Fid Q kama ambavyo sasa hivi wanavyoonekana watu wa Singeli.
Ndio.
Yani hip hop ndio ulikuwa mziki ambao unaweza ukaenda ground.
Sure.
Kwa hiyo kipindi kile nini dude kubwa dogo 600 700, tunaona kabisa tukimtumia mwanangu Ngosha tunaondoka.
Si ndio? Tunaondoka.
Kwa hiyo tufanyeni chini juu tumpate Ngosha.
Ngosha.
Sawa? Ngosha vipi? Ngosha bwana, katika kuchunguza chunguza kipindi hicho mwana Ngosha anaokota milioni 10 ujue kwa show moja ujue. So poa ujue hiyo 2 6 so poa ujue hiyo milioni 10.
Bana. Popo.
Alafu na anatakiwa bembeleze, kwa hiyo inabidi ngoma iongezeke. Yaani kama kuna mkataba unavunjwa uvunjwe na vitu vingine kama hivyo. Sasa Ngosha ni mtu fulani hivi misimamo. Akaona mimi kweli nikatae watu kwa sababu ya hela, wakati watu wameshaniambia kabisa, nimeshatangazwa jamani, hata kama ndo huo ushamba huu mimi sina.
Alikuwa shatangazwa na watu wengine, okay.
Yaani tayari kwamba mimi ndo naenda kufanya, tayari mambo yako mezani, ushamba huu bwana mimi sina.
Kwa alikuwa na dili ambayo haisimamiwi at that time na East Africa, na kulikuwa kuna dili ambayo inasimamiwa na East Africa.
Yani
Kwa hiyo yeye akawapiga chini hawa ambao walikuwa wanasimamia hii dili nyingine, akaona fungu la East Africa liko vizuri.
kwa sababu sio fungu, yani kwa maana kwamba ofa ilikuja
Alikuwa uroyo, alikuwa loyo tu.
Ofa ilikuwa ya maana ya upande huu kwa kuwa huku Together tunawakilisha.
baadaye kidogo. Hii ofa ilikuwa ya maana. Zote zilikuwa ni ofa za maana, lakini kuna ofa ilichelewa. Sasa ile iliyochelewa ikashindwa kuivunja ambayo haikuchelewa.
Ndio.
Bwana basi sasa inabidi kama kuna uwezekano kwanza tumalize kwanza jambo la wadau, alafu tukishamaliza jambo la wadau tumalize na jambo lenu.
Bana.
Mmoja kati ya wadau wakubwa kipindi hicho ambaye alishawaaminisha watu Ngosha atakuwepo, akaona Ngosha ananifelisha. Na nataka ili swala watu wasieke hard feeling. Waelewe pande zote tatu. I mean pande zote mbili, kwa Ngosha na kwa muhusika. Kwa sababu hata kama mimi nikiwa naona kabisa kuna tusu la hela, Bwana Richi Msafi, wewe unatakiwa uje usapoti, ujue kuna namna na kuchukulia. Sijui unanielewa?
Si ndio?
Sijui unanielewa. Februari, yani
Nakuelewa, nakuelewa.
Ndio, mimi nakupata.
Februari unatakiwa uje usupport, kuna namna na kuchukulia. Kwa hiyo ikitokea sasa Februari binti Omari unaanza kunipa vipengele, naona mbona kama Februari tena hayuko upande wangu.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya Bwana Ngosha kusema bwana mimi watu wakaona Ngosha has to go,
Tumpishe.
tumpishe Ngosha, anatakiwa atuache. Na ndio maana mimi nilikuwa nawaambia watu kwamba hata Joh Makini mwenyewe na sijadhani kama alijua kwamba anapambanishwa na Ngosha. Huenda alikuja kushtukia mchongo baadaye kwamba ipo katika vita vya watu ambavyo yeye mwenyewe elewi, mimi napigana na nani hapa?
Okay, so that Ngosha must go, it's because of that matamasha. Na alikataa hii deal ya huku kwingine kwa sababu ilichelewa kuja, akabaki kuwa loyal kwa ile ambayo iliwahi.
Yani ni interest.
Akasema kwa kuwa waliwahi wamenitangaza nani, siwezi nikawa na ushamba huo nikawaacha kisa ninyi, wacha nimalizane na hawa. So hawa ambao walikataliwa akasema he must go.
Ngosha anatusumbua kwa sababu bwana Ngosha tunataka tufanye vitu vyetu na nini, lakini Ngosha kama tumuelewelewi, Ngosha itabidi atupishe.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndo ikaanzwa hata mnaweza mkarifaa hata interview ya Fid Q. Mimi naongeza tu nyama. Mnaweza mkarifaa ile interview ya Fid Q. Sasa wakati bwana Ngosha anaanza kutengenezewa mazingira, ndo pakaanza kutengenezwa na watu kama chombeza chombeza. Lakini ikaonekana hii chombeza chombeza hii haifai, ngoja tu ataki koloni nzima, kwa sababu moja kati ya shida ambayo wanayo watu wa hip hop na ni faida kwao pia, hawawezi kufata vitu kichwa mchunga. Yaani kwamba kitu kichungu hivi watu wale kama sungura, hiyo hawawezi. Kwa hiyo lazima wajaribu kuuliza, kwani hamna nazi?
Ndio.
Ndio jamaa, mikataba iko wapi? Mwanasheria wangu aitwe na nini na nini. Hivyo aina hiyo ya vitu ina disturb sana katika issue ambayo inabidi tu close, tufanye mwezi ujao shughuli.
Na washikadau ukiwapelekea hizo hamna nazi hamna nini huwa hawapendi.
Sometimes wanaweza wakapenda, lakini inabidi tu close deal ili kila mtu achukue chake mapema.
Wanakuambia unajifanya mjuaji.
Hiyo unajifanya mjuaji, si ndio ilikuja baada ya hayo matukio kuwa mengi? Yaani kwamba Ngosha kasema hivyo, Jeyara kasema hivyo, Nikki Mbishi kasema hivyo, wajuaji.
Okay.
Sijui unanielewa.
Hivi nakupata.
Kwa hiyo ikaanza kutengenezwa hawauzi. Trust me. Mtu wa kwanza mimi kumsikia anaambiwa mfano anafanya, mimi nilimsikia Fid Q. Mfano ni ile anafanya Fid Q. Ngumu sana ile. Before sije ku trace mimi katika kichwa changu sijawahi ku trace na watu tu.
Alisema nani? Alikuwa
Watu tu. Sijawahi kutrace nikamwona mtu mwingine aliyeambiwa rap yake haiuzi, sio Nature, sio Professor, sio JMO, sijawahi. Namuona kama Ngosha ndo alikuwa mtu wa kwanza.
Kuambiwa kwamba hii ya kwako haiuzi.
Ai, Ngosha karap kama ile anofanya Fid Q ni ngumu sana, kama ile anofanya Fid Q. Mpaka leo hii wakizungumza vijana wanarudi hapo hapo. Kama wanachofanya kina Fid Q wanaandika sana ngumu, hatuelewi. Sio unanielewa?
All right.
Kwa hiyo ikaanza kutengenezwa namna kwamba wanachokifanya mabwana hakiuzi. Wakati huo na anatengenezewa tengenezewa udambu udambu, wanapelekwa pelekwa waja nao wanaingia ingia kwenye michongo, mambo yanazidi kwenda. Kwa hiyo swala la kwamba hip hop haiuzi Tanzania halijawahi kutoka kwa watu. Yaani hakuna mwananchi hata sasa hivi tukienda mtaani ambaye anakubali hiyo kwamba haiuzi, lakini aliambiwa oh, asikilize tuondoke. Afu kama kweli mbona siwaoni hawako corporate? Kumbe inawezekana tu kuna maniga ndo wana hiyo njia, yani kuna wajanja fulani wana hiyo njia hiyo ambao wanaweza kuziwia corporate nini na nini, watu wameblock, alafu wana pa kuzungumzia, wanasema hivyo vitu. Kwa hiyo asili ya hili neno hip hop haiuzi Halikuwa jambo ambalo limetokana na wananchi wa taifa hili, kwa sababu mpaka leo hii ukiona mwanangu Roma tuondoke na nini, wanaamini ndo watu ambao wanaweza wakasimama wakawasemea.
Of course.
Kwa hiyo wanasupport kile ambacho wanachokifanya.
Na ndio maana wanajipa vyeo marais wa kitaa.
Lakini katika biashara za watu, misimamo ambayo wanayo watu wa hip hop, kama ni kujitambua, kama ndo wamesoma na nini, ina disturb sana katika meza za majadiliano. Watu wanaona inachelewesha sana mambo. Hawa wapunguzeni bwana, wanatufanya sisi tunakosa hela yetu na nini. Toeni katika reli, tembeeni na watu ambao wanaweza wakafanya vitu hivi vikiugaigai na maisha yakaendelea.
All right.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hata beef ambayo inasemwa kwamba ni beef ya Joe, ni beef ya Fidi, mimi binafsi sioni kama ni beef ya hawa watu wawili. Ni huenda kuna third party iliweza kuplay smart sana, haikuonekana katika hizo nyakati ambazo watu wanahisi kama kuna shida kati ya hawa watu wawili. Huenda kuna third party ili play party vizuri sana na haikuonekana na ikadisturb hiyo. Kwa sababu mimi, ngoja nikwambie kitu, mimi nimetoka Arusha. Nichukulie mfano mimi ndo Joe, mimi nimetoka Arusha nakuja kuhaso. From nowhere wewe na Rich Msafi mna mambo yenu, mlikosana kwenye biashara zenu wenyewe, mimi sijui. Alafu wewe unanimind mimi kwa sababu mimi nafanya kazi na Rich Msafi, automatically nitakuona huko sawa,
Of course. Mimi sijakosana naye.
kwa sababu mimi sina issue yoyote na wewe. Lakini na wewe pia ushakosana na Rich, unaona kama na mimi tena nataka niwe karibu na Rich, unaona uje yara naye vipi huyu? Mbona kama hajui kwamba huyu Rich Msafi ni snitch? Kwa sababu unajua usnitch wa Rich ni nyinyi wawili, mimi sijui.
Ndio.
Si ndio?
Kwa hiyo unakutana na scenario kama hiyo. Hiyo ndo ambayo ipo kati ya Roma na Joe, hiyo ndo ambayo ipo kati ya Joh Makini na Fid Q. Hakuna ya beef ya moja kwa moja kati yao. Mimi naamini kuna third party ambayo imeplay smart sana, ambayo imeweza kudisturb hao watu wakaonana kama ni watu fulani, kila mtu hafai, hamna mtu ambaye anaweza akamkuta mwenzake kwenye biashara na nini, huyu anikubali, anipende, anitakii mema na vitu vingine kama hivyo.
Hivyo wenyewe hawajajua kwamba kuna hiyo third part. Fid Q, Roma na Joh Makini hawajajua kama kuna hiyo third party ambayo imetengeneza that scenario.
Nachorudia tena, wewe na Rich Msafi kama tuko watatu, si ndio third party hapa? Yaani mimi wewe na Rich mna shida, lakini mimi na Rich hatuna noma. Kitendo cha wewe na Rich kuwa na shida na mimi na Rich kutokuwa na noma, wewe kuniona mimi nina shida kwa sababu nakubaliana na Rich, automatically unatengeneza cheche kati yangu mimi na wewe, kwa sababu hilo sio swala langu.
Ndio.
Sijui unanielewa? Ndio ile nasikia mnabebwa, mpo kwenye ma playlist, nasikia mna udugu na hawa journalists, like yo, that's none of my business.
Ndio.
Hainihusu mimi Joh Makini kuwa na udugu na majournalisti. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo watu wasiishi katika dunia ambayo itawafanya wakawa hawatambui baadhi ya mambo. Nadhani tumefika katika wakati ambao inabidi tuseme vitu kwa uchache ili watu waanze kuhisi kwamba kuna vitu vipo na vinaendelea katika mfumo huu. Biashara yoyote, hata kama ukiwa ni mimi Febi, nina fungu langu, nimepewa milioni zangu 30, inabidi uje wewe na kumind usipokuja.
Of course, nakuwa sina kuzibia riziki yako. Nakuwa nakukwamisha michongo yako.
Au wadau wana makosa kwamba wewe Rich ujaja, mimi nikukumind nina shida hapa.
Nasema pia wewe mdau inabidi uelewe, mimi pia wakati huo unakuja kutaka kuniambia una huo mpunga, mimi na ratiba zangu na kuna mpunga mwingine nimechukua.
Sasa hiyo yeah, of course hiyo sasa inategemea na namna ambavyo wewe na mimi tunavyoamiliana katika mambo yetu.
Sinabidi tu uelewe.
Unajua kuna watu wengine huenda ni watu wa karibu sana ambapo watu huwa hawaamini kama JR anaweza akafanya kitu tofauti na hiki ambacho amekifanya.
Amekifanya.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu naona watu sasa hivi wamenyanyua mapanga kama Roma, sio mchezo. Roma anasema I'm ready. Roma tena hii safari hii haina mtu wakati.
Hii wenyewe sasa hivi.
Hii safari kikiumana. Sasa hivi kikiumana ni hamna mtu wakati. Watu wanakutana kweli, wanaume wanakutana katikati hapo. Hii ndio noma kabisa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwaambia wananchi, nachotaka kuambia mtu ambaye anasikiliza Planet Bongo saa hii, mtu ambaye anaweza akachanganua vitu, akae tu ajue kwamba hakujawahi kutokea research ya kitaalam ambayo imetuthibitishia nchi hii hip hop haiuzi. Yaani hapajawahi kutoka kundi la wataalamu wakaenda Mwananyamala kwa Kopa wakauliza mtu mmoja mmoja.
Kwa hiyo third part ambayo ili play hapo katikati, ilikuwa imejificha kwenye kivuli au ilikuwa iko public ku portray mitikasi zao?
Sasa katika vitu kama hivyo, kwa nguvu ambayo walikuwa nayo watu wa hip hop, kusema kwamba unatoka hivi unasema ni ngumu. Unajua mimi ninachoamini vitu vingi sana vinavyohusu biashara ni marathon. Ni marathon. Kwa sababu hata sisi Planet Bongo kuna kipindi tulikuwa tuna wapinzani. That's true. Kuna kipindi tulikuwa tuna wapinzani. Wako wapi? Wako wapi? Kuna kipindi Tanzania hii msanii alikuwa akitoa wimbo anagombewa kufanya exclusive kwenye kituo fulani au show au nini. Mpaka tulipokaa chini tukasema hii plani ife. Si unanielewa? Hii plani ife, yani iwe so plani nayo walk out katika nchi hii. Kwa hiyo sasa ndio maana unaona kuna time inafika hata mtu akiwa na exclusivity sasa hivi watu wanatamani kusikia vitu vingine vya ziada kwa sababu ni mpango. Ndio maana nasema kuna mipango mingine na walk out. Kwa hiyo watu wanawezekana wakaja fronti, wanawezekana wakawa nyuma bwana Rich, lakini as far as mipango inaenda vizuri hakuna haja ya kujionesha.
Kwa hiki tunachokisikia kwamba kuna media ilishiriki kufanya hivyo, kuhalalisha sentensi za hip hop haiuzi.
Wewe ulisikia media gani kwanza?
Asi alisema siku stereo hapa.
Ambayo hakutaja.
Hakutaja yeye. Sasa hakutaja yeye.
Stereo ya kutaja. Lakini nachoshukuru Stereo alitutoa.
Kwa hiyo natamani kusema kwamba inaweza kuwa ilikuwa ndo third party.
Uzuri ninachopenda mimi ni kwamba kwenye mijadala namna hiyo East Africa huwa haihusiki, ni yenyewe huwa inakuwa ina role yake ambayo ili portray.
Sasa si ndio maana wanakuja kusemea hapa. Si ndio maana
Itaweza kusema bila uwepo wa East Africa hip hop ingekuwa ishakufa kweli.
hip hop ingekuwa sasa
Bila East Africa hip hop, kwa sababu mara kadhaa brothers wanaokuja wa hip hop wanasema kwamba tunaishukuru sana East Africa, maana bila East Africa shughuli ilikuwa ishaisha.
wanakuja kusemea hapa. Hip hop ingekuwa ishakufa.
Kwanza DJ wa hip hop mwenyewe yupo hapa hapa.
DJ wa hip hop tunaye hapa.
Ni hapa yuko pale.
Mtangazaji wa hip hop nipo.
Upo. Mdada wa hip hop pia nipo. So nataka kusema that media maybe ilikuwa ndo third part kwa sababu wao wanakuja kusemea hapa kwetu.
Na mimi
Wanakuja kusema kwa the was.
Wewe una shida na hiyo third party.
mimi hapana. Hapana.
Unaona walifanya jambo jema.
Hapana. Sasa mimi nashindwa kusema ni jema au ni baya kwa sababu sitaki kuingia kwenye role ya kusema kipi ni kizuri kipi ni kibaya, lakini kipi ni kipi ndo nasema. Yaani kipi ni kipi ndo kitu ambacho mimi nakizungumza hapa.
Ila mimi lawama zangu naona kama nazipeleka kwa wasanii wenyewe wa hip hop. Kina Fid Q wote na wenzao. Lawama zangu nazipeleka kwao kwa sababu wao wamehusika asilimia nyingi kwenye kupiga tiki kwamba hip hop hailipi. Kwa sababu at that time hizo agenda zinapitishwa, wao walikuwa ni kama wanachukulia baridi.
Walisi mambo hayatokuwa
Walichukulia kawaida, yani kwamba hailipi vipi. Iko kitu ndo kimefanya hadi sasa hivi tukiwa tunaongea hapa. Kwa maana hapa tunaongelea mchongo wa miaka 19 iliyopita.
19.
Kwenye hii miaka 19 yote, imani ya watu wengi wanaamini hip hop itarudi, hip hop itarudi, hip hop itauza, hip hop itauza, hip hop tutafika kiama. Tutakuja Nuhu atajenga, atatengeneza, Nuhu atakuja atatengeneza safina, tunajificha, Sodoma na Gomora itafika.
Safina. Hip hop itauza.
Tunaamini tu hip hop itauza, itauza. Ndio siku zinazidi kwenda hivyo, kwa sababu hata ambaye walohusika kutengeneza scenario kwamba hip hop hailipi, walitaka hip hop iwe ina struggle hivi, kwa sababu hip hop imekuwa kama ni muziki wa underground, kwamba unavyo yani biashara yake ina struggle, inakuja mdogo mdogo.
Ndio. Nakuelewa.
Kwa miaka yote itakuwa inaenda hivyo hivyo, kwa sababu siku zote anayekudhoofisha hakudhoofishi ili upotee mazima, anakupunguzia tu nguvu fulani, vitu fulani huwa unavikosa.
Kasi.
Sijui unaelewa? Ndio hip hop imedhoofishwa kwamba haiuzi.
Ndio.
Kwa ipo ila haiuzi. Itakuwa inaendelea miaka yote kwamba mtakuwa mnasema kuna siku itakuja kuwa kubwa, lakini haiuzi, sokoni haipo.
And kwa ilikuwa ni game fulani hivi ya kibiashara kudhoofisha hiyo biashara, lakini pia ilikuwa game ya kuharibu saikolojia za wasanii wa hip hop kuamini kwamba pengine muziki wao hauzi.
Wao ndo walizingua watu wa hip hop.
Kwa sababu gani? Ni miaka 19. Still hizo story tunazidiscuss. Na hata aina ya ufanyaji kazi wao tofauti na hawa wengine. So it seems like waliamini kwamba kweli haiuzi.
Ndio.
And that's why wakabaki nyuma.
Nakuelewa. Kwa maana hata investment na
Yaani wao walikubali wenyewe
Yani wakabaki
nini.
kwa sababu sasa hivi ukisema kwamba Bongo Flava haiuzi, hawakuelewi.
nyuma.
Atakuja mtu Diamond atasema video yake shoot milioni 500.
Haya, Rolls Royce zinaingia.
Bana kumbe kuna milioni 500. Rayvanny atanunua Rolls Royce. Hii bana huu muziki hatari.
Tunaelewana.
Wana hizo mbanga kwa sababu at the end of the day sasa hivi Bongo Flava tunaipush, lakini injili wao wako nyuma nyuma. Bongo Flava sasa hivi umeona Bongo Flava wakati ilivyo struggle, wakati singeli inawaka.
Yeah.
Bongo Flava wakajitafuta wakaona at the end of the day Bongo Flava na sisi inabidi tupushi mzigo, yani twende mbele mbele kama injili. Cha kufanya tuwaingilie huko na singeli zao, tuwaletee mikwaju yetu.
Chubwi wakazama.
Wamebamiza Bongo sasa hivi imerudi sasa hivi unasikia kukidedea, unasikia ku dunia tamu huku Amanda. Ule mziki wameufuse kidogo, wanaita afro wave.
Wenyewe.
Which ni singeli mimi naona. Afrowave ndo kitu gani?
Mbwembwe tu kaka, ili mradi tuwatoe kwenye upepo wenu.
Ni Afro Wave.
Singeli sasa hivi wameshapoteana sasa hivi Singeli.
Imekuja Afro Wave.
Sasa hivi kuna Afro Wave. Imagine kwa watu wa Bongo Flava ni wajanja wajanja, wabunifu, wanajua namna ya kuswitch na game kwamba yani dunia ikizunguka wanazunguka nayo. Ila watu wa hip hop wana fume tu, haiuzi vipi? Mimi naweka mawe. Haya, watu wa hip hop endeleeni kuwa hivyo, muweni wavumilivu. Haya mambo muda mwingine yanahitaji uwe una uvumilivu mbele kwa mbele kama injili. Hamna kugeuka.
Lakini niwaambie tu Salao bado lipo, waendelee kurekodi albamu zao hawa wasanii wa hip hop.
Tunaenda.
Kwa sisi kwetu hapa Salao bado lipo na mijadala kuhusiana na wao itaendelea kuwepo kama hivi.
Mimi pia si katika watu ambao ninaweza nikasimama nikamlaumu mwekezaji. Mimi binafsi sio katika watu ambao naweza nikasimama nikamlaumu mdau, nikailaumu media, nikalaumu chochote kile.
All right.
Kwa sababu hata mimi katika swala linalohusu biashara, najua biashara ni ubepari. Kama nikiwa mkweli, unajua mimi sipendi sana kuongea ongea uongo ili kwa sababu naitetea hip hop. Kama nikitaka kuzungumzia biashara, biashara ni ubepari. Na ili uweze kuishi katika hiyo ulimwengu wa kibepari, lazima uwe unajua kudominance vitu. Yaani lazima vitu vikae kwenye mifumo ya kibepari ili pesa iflow. Kwa sababu pesa haiwezi kuflow kama JR yuko hapa, Rich Msafi yuko pembeni, wewe uko pembeni, Mauki yupo kule anaongea hata tumuoni. Lazima tukae kwenye chain moja ya command ambayo inaweza ikaitoa pesa hapa ikaifikisha pesa alipo Mauki. Kwa hiyo yeyote ambaye anadisturb hapa katikati kibiashara hafai kuwepo kwenye huo mfumo. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa kwa watu ambao wanasema hatutaki, wakaze, wapambane, wapigane. Sijui naeleweka?
Nakuelewa.
Of course, yeah.
Kwa sababu hapana njia yoyote ya kuoneana huruma kwenye biashara.
Hip hop ambayo haiuzi Afrika ni hip hop ya Bongo tu.
Bongo tu.
Maana I can
Kwa sababu pale Kenya mimi nikipiga hesabu msanii anawakimbiza Khaligraph Jones ambaye yeye ni hip hop. Ukienda sijui Ghana kina Sarkodie ambao hao ni hip hop.
Ndio.
Imagine.
Ukienda Mbefele wana run game kina Jay-Z, kina Kanye, kina Meek Mill, kina Rick Ross, hip hop wote hao.
Tunajua nguvu ya kina Cassper Nyovest, RIP
South hapo umeona.
Nasty
Hasa
aka South hapo
C
umeona Cassper, tunamwangalia mtu kama Cassper Nyovest ambaye kwenye time ambayo amapiano imekuja ikawa ya moto, Cassper kaona sikia ule hip hop wangu kwanza tutaendelea nao baadaye.
ehe. Kachapa naye piano lake moja.
Kawavamia humo mwanae twende tuondoke. Yaani ndo hivyo.
Tena Cassper.
Kwa sababu ukishakuwa umevaa uhalisia sasa hivi haimaanishi kwamba Diamond Platnumz akiimba singeli tutamtem kwamba Diamond ni msanii wa singeli.
No.
Ubongo Flava bado akona kasha proof kwamba huko kwenye Bongo Flava hatari.
Na hip hop kaimba ujue dai.
Kwa mfano Fid Q alivyoimba ile amapiano, ilimfanya Fid Q aonekane msanii wa hip hop.
wa mapiano.
Wanani wa amapiano.
Wa mapiano. No, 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 no.
Ile alibakia kwamba blaza yule wa hip hop lakini kapiga amapiano. Kwa ile CV yako uloivaa inabakia.
Piano.
Mimi napiga boli sana nikiwa uwanjani watu wanaona kama Neymar. Haimaanishi kwamba pembeni hawasemi kwamba dogo mtangazaji.
Oh, hey!
Mbona kama hilo mmekataa?
Umebaki mwenyewe, watu wamejivua. Neymar tena.
Kwa my point ni kwamba kile kivuli cha hip hop, narudia tena hii kauli na nilikuwa nilisema wiki iliyopita. Kivuli cha hip hop kile kimewafanya brothers wengi wamekaa wakiamini kwamba hip hop ndo ina engo hiyo hiyo tu. Yaani hip hop ilivyo ni ugumu, hip hop ni hivyo ndo culture hivyo. Wamebaki nayo hivyo, lakini hawajui kwamba unaweza kuwa hip hop na ukafanya vitu vingine. Mwanasiasa anajihusisha na michezo, burudani, mambo ya fedha, madini, kila kitu anahusika nacho yeye, lakini yeye mchongo wake ni nini?
Siasa.
Lakini pande zote anasimamia. Ndo hip hop nayo. Unaweza kuwa unajihusisha na hip hop. Sawa, tunajua wewe umebakia hapo na culture yako kwamba huu ni msanii wa hip hop. Unaweza ukapeleka hip hop kwenye singeli, ukapeleka hip hop kwenye amapiano, ukapeleka hip hop kwenye bongo flava. Ndo hivyo game inavyoche, ndo hivyo.
Mpaka kwenye lifestyle.
Sasa hawa
Mambo ya damu singeli.
Wanangu dab singeli, dab singeli.
watu wamegandia sehemu moja.
Dea, unakumbuka Kalapina alikuja hapa kamuua sana prof. Alafu akaleta nani singeli yake kama wiki mbili, nikamwambia mkubwa, mwezi haujapita, umebadilika unapiga singeli.
Akaenda singeli na
Mimi sikusema hivyo. Watu wanaanza kutafuta clip.
Kwa mfano amapiano hapa ilivyoshine katikati hapa, walikuwa watu wanaichukulia baridi sana, hasa watu wa hip hop waliisema sana amapiano. Dakika za jioni, muda ambao amapiano ndo watu wanaachana nayo, ndo kina Motra wanaanza kuimba amapiano. Nikamwangalia nikasema wewe nyinyi mna akili kweli? Yaani muda ambao amapiano inapotea eti ndo mnajifanya tumegundua ni mziki mkali. Haya, unaimba mwenyewe sasa. Watu hawana muda wao, washama sasa hivi wapo kwenye Afro Wave.
Washaondoka.
Sasa hivi unaona Afro Wave zinavyoishi, Afro Wave ndio muziki ambao wanaimba kina Mario, sijui Dunia Tamu, sijui Zuchu Amanda, Diamond alishaimbaga ile unachezaje, Harmonize katoa hii kidedea, ndo muziki huo akina Baddest wale ndo walikuwa wanaufanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi soko ndo linataka muziki huo. Watu wa hip hop na wenzao wengine watajifanya wao muziki huo sio shughuli zao. Baadaye watu wakipiga mawe, mpiga zao hela, Wanataka kumove kwenye mziki mwingine, wanaanza bwana tumegundua Afro Wave hatari. Ndo mnaachwa. Muda hautusubiri aisee. Tuko nje ya muda. Muda huu ma Afro Wave yanaiti, bandika dude hivyo hivyo. Kama wao watakuwa kusema sio hip hop wanaharibu nini?
Lichanie juu, unalichania kwa juu.
Unatia verse konki mle unaondoka nalo. Sasa watu wanakaa nalo wanajifikiria.
Watu
Kuna siku wataanza kina Diamond wanaanza kutoa mangoma wanachana tuone wao wa hip hop. Alafu wa hip hop muonekane mbona kama mieusho.
Inaweza kutokea, maana dunia rangi rangi.
Kwa sababu si ndio?
Unaweza kushangaa tunaenda kutokea sehemu sasa hip hop tena ndio imekuwa demand. Lakini imebadilika tempo kidogo beat.
Si ndio?
Unajua hata aina ya beat ambazo tunazozifanya Tanzania ukiachana na Lunya na kikundi chake, kwa sababu ni watu kama 12 hawazidi 30 wale.
Tirunya na kikundi chake.
Lunya na kile kikundi pale, country nani, Conboy, wale jamaa wale. Watu wengi wanapiga beat za 90s, yani 90, 94 na 5 pale za hip hop. Kwa Tanzania bado watu wengi wanapiga biti za nyuma, miaka iliyopita, zamani, miaka ya giza, Tupac Shakur yupo. Kwa sasa hivi hata ukienda Marekani ambako ndo tumeiga hii culture, kwa sababu tumeichukua kutoka kule, wao wenyewe yao Manuyoka ambao tulikuwa tunasema ni watunza misingi, wao wenyewe kuna biti wasikilize wale kina Joe Bad nini wale, wameshasogea, wanafanya madude, wanafanya mibiti fulani hivi ya kisasa.
Wana movie, ah.
Kwa hiyo hata production wise, nadhani hilo ndo eneo ambalo wakina Rich Msafi wanagombana na watu sana. Production wise, namna ambavyo tunaweza kuzalisha mziki, kuna kila sababu ya watu kubadilika. Nisikilize nikwambie kitu. Umeona tukikaa sisi hapa ndani, tukifungulia hizi speaker zetu zote, hii ni kitaalam kidogo hii, huwezi kuona hiki kioo kinacheza, lakini kuna aina ya ufunguliaji wa sauti tukifungua siku nyingine unaona kioo kinafanya grrr, grrr.
Si ndio?
Unajua kwa nini? Kwa sababu katika ile pitch tuliyofungua, hii wave inayotoka kwenye speaker haipenyi, yani haipumui vizuri ikapita flat. Labda kuna namna inabanwa, inatoa tena waves zinarudi zinagonga pale. Kwa hiyo masikio au sikio la mwanadamu kitaalam lina kawaida ya kurudisha hiyo. Inaweza isikwambie, lakini anakwambia mbona kama unachana kama Sonia. Wazee, hii ni mifano nawapa ya wazi kabisa. Unaweza ukafungulia hata biti ukilisikia, unaweza ukafungulia mziki ndani kwako kuona bati linatikisika.
Hata biti ukilisikia.
Bezi au liliwe bezi sio bezi. Lakini hapo hapo unaweza ukafungulia kwenye ile redio yako ukashangaa chumba kimekaa sawa na ni sauti kubwa. Maana yake ni kwamba frequency uliokuwa umeiweka haikuwa rafiki na pale ambapo ulipokuwepo wewe. Maybe kwenye watu wa hip hop sasa hivi frequency wanaotaka kulazimisha kuitumia haiakisi masikio ya wasikilizaji ambao ni hawa Gen Z.
Si ndio?
Na sio masikio tu na macho. Unakumbuka umiza kichwa, umiza ndonga?
Umezandonga. Chupa kama lile pale. Wanangu wamelikataa. By the way, juzi nimepigiwa simu na John Madaraka. Hiyo nimeogopa John Madaraka kanipigia simu bosi.
Anasemaje? Anasemaje?
Bosi kanipigia simu usiku. Vipi shwari? Nikaona leo wewe. Mkubwa vipi? Shwari mwanangu. Namba gani napokea mwamala? Niliogopa. Niliogopa mwanangu bosi.
Sasa wewe uliogopa nini wakati uliongea kitu cha ukweli?
Unajua sometimes wale ni wanangu. Alafu unajua wanangu wanapokaa wanajadili vitu alafu wanapiga top inatisha kidogo. Bwana anaweza akapiga niki ukampanchi. Lakini sasa tena bosi tena mwekezaji.
Bana, watu wa hip hop jamani, sisi tutaenda kuipambania hip hop kwa sababu sisi tunaipenda hip hop. Kingine labda mimi cha kuongezea cha mwisho niwaambie tu watu wa hip hop pia wajue kucheza na flame.
Yes.
Unajua watu wa hip hop washakalili kwamba ili ngoma yako ya hip hop iwe kali lazima upite DDC once again. Lazima umcheki sijui Dupi, sijui labda uende sijui umtafute labda Duke.
Music hapa.
Ndo wamekalili hivyo. What is Bongo Flava kuna muda washangaa wanaona kabisa Stukizi hatari. Wanaona na mimi niende kwa Zombi nikajipatie dude langu.
Kuna
Kwa na hip hop nao wajimix. Unaona sasa hivi bwana Zombi ndo producer ambaye unaona sasa hivi ni hatari. Liza sasa hivi ndo producer hatari, mcheki bwana nipatie beat kwa sababu mimi nishaenda kwa Liza akaniplayia beat za hip hop ambazo anazo. Bana nilichoka.
Kali.
Yani bonge biti. Nishaenda kwa Zombi pale anamplaya mikwaju yake kwa sababu Zombi, by the way, Zombi unajua ni producer alianza kwenye hip hop ndo baya. Yaani kama watu wanasemaga Zombi kwenye Bongo Flava hatari, basi Zombi kwenye hip hop Stukizi ni hatari
Ndo noma.
Sasa Richi tuli hapo hapo.
kuliko hata kawaida.
Kumbe Stukizi mwenyewe akiamua kufanya na nadhani alikuja hapa akasema aliwaita wakina Niki, si ndio? Sasa mimi kuna siku nilikutana na Bin Laden, unaelewa? Yaani kwenye swala la hip hop unaweza ukasema wasanii peke yao au vipi bana? Unaweza tukaongea sana kuhusu wasanii sijui tu ma email si ngoma ya kisasa.
Si ndio?
Lakini huwezi amini maproducer wenyewe pia wanasababisha hii mchongo.
Kivipi wakati watu wa Ndio.
Sikiliza sasa nikwambie. Unajua mimi nilikutana na Bin Laden namwambia da mwanangu unatandika sana magoma ya hip hop. Nakwambia napumzika kidogo.
Na mtoto anatakiwa aende shule.
Kwa sababu producer yeye anaona ana produce
Umeelewa vizuri? Umeelewa? Ndio maana umeona Bin Laden akaanza kucheza kina Mimi Mars sijui nini. Sasa anaambia mtoto anatakiwa aende shule na daiwa kodi sijui nini.
Kwa sababu kimsingi akipiga hesabu hapo ana produce mikwaju mingi ya hip hop, afu haoni kama ina faida yote. Ndio hiyo nimesema hapa sasa hivi anaweza kajimix. Bin Laden mwenyewe anaonekana ni producer wa hip hop. Achana kina Bin Laden, kina Duke, kuna muda wapumzishe. Dili na hawa maproducer ambao wapo kwenye soko hawa.
Laiza nini haba.
Hawa.
Sasa hata Istukizi si ndio nikasema vipi? Hata Istukizi yeye katokea huko, lakini nikuulize hapa. Ile tofauti na ngoma ya Chidi I think labda akatoa nyingine, lakini tunaishi nayo ile ambayo amefanya na Diamond. Pale nikashtuka nikasema sasa tunataka hivi bana Istukizi.
Zombi si anapiga gari madude ya weusi yale. Hey.
Umeelewa?
Kila siku.
Sasa
Lakini pia kumbukeni kuna bajeti guys. Hawa washikaji zetu wa hip hop inasemekana kwenye kulipa mchuzi hawapendi hela nyingi.
Bajeti ya nini? Kwa sababu hip hop wenyewe hatoi hela kwa sababu wanaamini hip hop hailipi. Kwa hiyo wanaona tuweke hela ya nini wakati hailipi. Sasa nao wamekubali, wameingia kwenye mfumo wao.
ile mimi nikajua wanaokota huko
Wana for the wale wana ile for the culture.
Wamejazwa, wamejaa, wamejazwa afu wamejaa.
Wana
Nao wamekubali kwamba hailipi. Kwa hiyo hawezi kutoa milioni yake sasa hivi hapa kwa ajili ya kurekodi tu kwenye mchongo ambao haulipi, ajui hela yake inarudi vipi.
na wana ile sentence yao for the culture.
For the culture wanangu.
Kwa sababu mimi nishakumalizaga nikimbishi, nishamwambiaga nikimbishi bwana nyinyi mnauza album zenu kwa kumtumia mtu kwenye simu.
nadhani hata Ijumaa ulimuuliza stereo.
Unakuwa na shabiki ambaye yeye hana kiwango, hana pesa hiyo ya kusema akupigie simu au hana hata smartphone, yuko zake sasa hivi Arusha ndani, kwa Mwanza huko, yuko Tabora, Bukoba, ndichi ndichi. Hana hiyo pesa ya kusema achukue asikilize ngoma yako kwa 20,000. Anapataje albamu yako? Akanambia mimi kama una 20,000 kafie mbele. Alisema hivyo, kama una 20,000 kafie mbele.
Kama una 20K.
Kama una 20 kafie mbele. Asa una feel kitu gani hapo? Kwa maana yake ana mashabiki wengi ambao wanamjua, lakini ana mashabiki wengi ambao hawazijui ngoma zake. Kwa sababu watu wengi waliofanya hip hop ambao ngoma zao zimehit na zimewa verify kwenye game. Ukitaja ngoma zao, mtu kama Nicki utataja sijui Playboy. Playboy at that time alikuwa hamuuzi mtu kwenye simu. Ilikuwa ni ngoma ambayo imeishi nchi nzima, kila mtu anaijua. Kwa sababu gani? Ilikuwa imepigwa kwenye media, iko mtaani, iko kwenye platform, imeondoka hiyo.
Media by the way, first of all, huh?
Zile njia ambazo alikuwa anazipita kipindi hiko, sasa hivi ndo hazitaki. Watu wa hip hop wanapenda hela ya haraka kwamba aione leo leo. Wekezeni watu wa hip hop, dea ongea na wanao. Tutabadilisha hili saa. Litakuwa saa la singeli.